Anapenda kanisa hili, ametupa mwito, kila mmoja ako na mwito. Ndio maana unaona Bwana anatuambia tusije tukakubali wakaashe moto. Kuna baraka ambazo Bwana amekusudia mahali hapa. Kufunga kwenu hakujaenda bure. Ndio maana unaona ya kwamba Bwana amekwisha andaa baraka, lakini shetani ako na wivu na mauchungu ambavyo anataka kuleta uharibifu. Shetani ana wivu na mauchungu ya kwamba atukoseshe amani katika ndoa zetu, kwa sababu ndoa inapokosa amani, amani itakosa kanisani. Ndoa ikikosa amani, kanisa linakosa amani. Haleluya! Kwa sababu kanisa linaanzia katika nyumbani kwetu. Kwa hivyo shetani asije akalete uharibifu katika ndoa zetu. Kama alikuwa amepanga hayo, siku ya leo Bwana atutendee mema, atupiganie. Hatutaki vikwazo katika ndoa zetu, hatutaki vita katika ndoa zetu, hatutaki ugomvi katika ndoa zetu. Hii mwaka hayo mambo hatuyataki kamwe. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kuna mwito Mungu ameweka ndani mwetu, lazima tutimize kile ambacho Bwana alituita. Lazima tutimize mwito ambaye Bwana ametuita kuitenda. Bwana apewe sifa. Hatuwezi kukimbia mwito. Unaona, Yona alikuwa anakimbia mwito, lakini Mungu akamrejesha. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unapokimbia mwito, presence of God ama uwepo wa Bwana utakosa kuwa na wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusikimbie mwito ambayo Bwana ameweka ndani mwetu. Lazima tutimize kile ambacho Bwana alituita tende. Bwana sifa. Ndio maana mchana wa leo nikasema kwamba answering the call of God, ambayo inatoka katika kitabu cha Waibrania 11. Waibrania 11 mstari wa 23. Waibrania 11. Kila mmoja Mungu amekuita hapa, Mungu ametuita tukatende kazi yake. Mungu aiko na kusudi kwako, kwangu na wewe kutenda kazi ya Bwana. Kwa hivyo, je, sijui kama umekubali ule mwito ambaye Mungu ameweka ndani mwako, vile ambavyo Mungu anatutuma, anasema muombe sana, tuombe sana. Sio ya kwamba kuna mwingine tutamuita atuombee, ni mimi na wewe tuombe. Hiyo moto ambayo wanataka kuwasha kuangusha kanisa usije ukawake mahali pale. Shetani amepanga uharibifu kwa ndoa zetu. Mungu wa rehema aturehemu na atusaidie. Uharibifu isisimame katika ndoa zetu. Mchana wa leo ninasimama nikisema, kama shetani alikuwa na nia mbaya katika ndoa yako, mchana wa leo tunapinga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa, vikwazo havitasimama tena. Mkono wa Bwana unapiga ile uharibifu na inaondolewa katika jina la Yesu. Kila ambacho kinakukosesha amani mchana wa leo Bwana akiondoe, upate amani ya kumtumikia Mungu ili utimize ule mwito ambaye Mungu alikuita ukaweze kutenda. Haleluya. Soma Waibrania 11 mstari wa 23.
Tusome. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri.
Amen. Wachia hapo kwanza. Kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa na wazazi wake muda wa miezi 3. Kwa nini? Kwa sababu waliona ni mtoto mzuri. Haleluya. Kwa imani Musa alipozaliwa waliona ni mtoto mzuri, waliona is a child of purpose. Haleluya. Yaani ni mtoto ambaye amezaliwa na kusudi la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wewe ulipozaliwa ulizaliwa na kusudi fulani kwa maisha yako. Ulipozaliwa ulizaliwa na kusudi fulani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ulipozaliwa ulizaliwa ukiwa na kusudi fulani kwa Mungu.
Haukuzaliwa tu ikiwa hakuna kusudi. Palikuwa na kusudi fulani ndiposa ukazaliwa. Haleluya. Huenda hata mzazi angejaribu ama alijaribu kufanya abortion, lakini haikuwezekana because God had a purpose with your birth. Haleluya. Mungu alikuwa na kusudi kwa kuzaliwa kwako. Huenda kuna watu walikuwa wamepanga usizaliwe, huenda kuna watu walikuwa wamekupangia premature death, lakini Mungu alikuwa na kusudi akakupitisha katika hayo yote waliokuwa wamekupangia. Nasema Musa alikuwa amepangiwa kifo. Bwana apewe sifa. Alikuwa amepangiwa kifo, lakini kwa sababu ni mtoto aliyozaliwa akiwa na kusudi la Mungu, mtoto aliyozaliwa akiwa na mwito wa Mungu, Mungu akamwepusha katika maafa, Mungu akamwepusha katika mauti. Wazazi walipomficha kwa muda miezi 3, imagine hawakumficha kwa nyumba, walimficha kwa majani, walimficha kwa msitu, ambapo mali ambapo kitu kingalikuja hata kikaweza kumkula. Lakini kwa sababu alikuwa mtoto amezaliwa akiwa na kusudi fulani, Mungu alimkinga na haya mabaya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alituita, tulizaliwa tukiwa na kusudi la kumtumikia Mungu. Licha ulikataliwa na wazazi, hiyo sio mwisho wa mwito wako. Haleluya. Licha ulikataliwa na watu wa kwenu, hiyo sio kusudi la Mwenyezi Mungu. Mungu, kusudi la Mwenyezi Mungu, ulizaliwa ukiwa na kusudi la kumtumikia Mwenyezi Mungu. Umepita yote, tego zote, umepita kukataliwa kwote, umepita vizuizi vyote, kwa sababu Bwana ako na kusudi na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana ako na kusudi. Angalia mishale zenye umepitia, angalia mitego yenye umepitia, lakini kwa yote Mungu alikuwa na kusudi. Haleluya. Mimi nasema Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Kukuwa mtoto wa 14 sio rahisi. Singalikuwa nimezaliwa, lakini Mungu alitaka nifike namba 14 akiwa na kusudi na mimi. Haleluya. Sio rahisi. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi na mimi ili akaweze kunitumikia kama chombo kilichokubalika. Haleluya. Ndiposa mama yangu akaendelea kuzaa, mama yangu akaendelea kuzaa, hakusema amechoka, aliendelea kuzaa kwa maana tulikuwa na mtoto ambaye Mungu alikuwa na kusudi na yeye, akaweza akamtumikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda mzazi alipanga family planning, lakini wakati walipopatikana family planning haikufanya kazi, kwa maana Mungu alikuwa na kusudi ukaweze kuzaliwa ili ukaweze kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mwingine anasema ya kwamba sikuwa nimetarajia kupata mtoto wakati huu, lakini Mungu alikuwa na kusudi upatikane wakati ule ili ukaweze kumtumikia. Kwa hivyo kujua kwamba kuzaliwa kwako sio kwa kubahatisha, bali Mungu alikuwa na kusudi vile alivyokuwa na kusudi na Musa ili ukazaliwe. Haleluya. Ninapoishi, ninapotembea, ninatembea nikijua Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Tumepitia katika challenges mingi, tumepitia katika changamoto mingi, lakini kwa sababu ya kusudi yake Mwenyezi Mungu ya kwamba he had a purpose with me, yote ninapita. Haleluya. Huenda unaweza kuwa umekataliwa na wazazi, Mungu hajakukataa. God has a purpose with you. Haleluya. Musa alitupwa, alifichwa kwa sababu alikuwa na kusudi. Mungu alikuwa na kusudi na yeye. Wewe umepita mitego zote, vita vyote, kuzaliwa kwako, ulizaliwa kwa shida, Ulizaliwa ukiteseka, ukiwa mchanga umeteseka na magonjwa, lakini Mungu amekuwa na kusudi, amekufikisha penye amekufikisha kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Na ikiwa unajua Mungu ako na kusudi, basi mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, ukijua kwamba kuishi kwenye unaishi, unaishi kwa neema. Ninaishi kwa neema, sio kwa nguvu zangu, sio kwa mapenzi yangu, ila ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na Mungu alikuwa na kusudi. Mungu alikuwa na kusudi yako wewe kuzaliwa na kuishi ili ukaweze kuitikia mwito wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kusoma.
Wala hawakuiogopa amri ya mfalme. 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Amen.
Amen.
Musa alipofika mtu akasema ya kwamba sitaendelea kukaa kwa mastarehe, kuitwa mwana wa mfalme, kuitwa mwana wa binti Farao. Aliweza kukataa, akasema ya kwamba ni heri niache dhambi nikae kwa mateso na watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni heri niache dhambi. Kama Mungu alikuita, kama unajua kuzaliwa kwako Mungu alikuzaa ukiwa na kusudi la kumtumikia, ni heri uache dhambi, usikae katika dhambi, usikae katika dhambi. Ni heri uache dhambi, ukubali kuteseka ukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Musa akasema ya kwamba sitaendelea kukaa katika nyumba ya Farao nikiitwa mtoto wa binti Farao, ila nitakata. Ni heri nikateseke, ni heri nikae kwa mateso, ni heri niache dhambi, ni heri nitoke katika dhambi. Kukaa kwa Farao ilikuwa ni kukaa kwa dhambi. Haleluya. Kama Mungu alikuita mtumikie, heri uache dhambi. Ni heri tuache dhambi tukaweze kumkubali Kristo. Kwa Kristo, hata kama tutapitia katika mateso, uache tuteseke tukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Tukiwa kwa Kristo kunayo mateso itatupata. Ndani ya wokovu kuna mateso. Kuna mateso itatupata. Ni heri tupate hayo Na iwapo unataka kumtumikia Mungu, tuache dhambi. Haleluya. Hautamtumikia Mungu ukiwa ndani ya dhambi. Na Musa alijua Mungu alikuwa na kusudi na yeye na anataka kumtumikia Mungu. Akasema ya kwamba sitamtumikia Mungu nikiwa ndani ya dhambi. Ni heri niteseke na watu wa Mungu kuliko kukaa katika nyumba ya Farao nikiitwa mtoto wa binti Farao na kumbe niko ndani ya dhambi. Akawacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Tutoke katika dhambi. Ijapo licha tutateseka, lakini wacha tuteseke tukiwa kwa Kristo. Wacha tuteseke tukiwa ndani ya Kristo. Wacha tuteseke tukiwa tunamhimidi Bwana. Haleluya. Za dunia tunaziacha hapa. Za dunia tunaziacha hapa. Kila ambacho tunaweza kuwa tumeshikilia itufanye tukae katika dhambi. Musa anasema kwamba ninatoka katika nyumba ya mfalme. Wacha nikuwe mtu wa kawaida. Wacha niteseke tu, lakini nisiwe na dhambi, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Mungu ana kusudi na mimi, na iwapo nitakuwa ndani ya dhambi, Mungu hatatimiza mwito aliyoweka ndani mwangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama unataka kumtumikia Mungu na unajua Mungu alikuwa na kusudi, Mungu alikuwa na kusudi na wewe, ndio maana umeokoka ukaingia kanisani. Mungu alikuwa na kusudi umtumikie, basi tutoke katika dhambi. Heri uteseke ukiwa ndani ya Kristo, heri ukae kwa mateso ukiwa ndani ya Kristo, heri ulale njaa ukiwa ndani ya Kristo, ukijua ya kwamba dhambi haitakuzuia. Oh Jesus.
Maovu isituzuie kutimiza mwito Bwana aliweka ndani mwetu. Maovu isizuie mwito Mungu aliweka ndani mwetu. Mungu alikuokoa akiwa na kusudi, akitaka ukomboe mioyo, lakini uovu utazidi kukaa katika dhambi, hatutatimiza mwito ambaye Mungu aliweka ndani mwetu. Haleluya. Come to your senses. Nini hiyo inaweza kuzuia ukose kutekeleza mwito Mungu aliweka ndani mwako? Musa akasema, ninatoka katika nyumba ya mfalme, wacha niteseke. Bwana apewe sifa. Wacha niteseke. Kama ni usherati, wacha niwache. Kama hata nilikuwa inanipea pesa nakula navaa, wacha niache. Wacha nikae uchi nikiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Musa aka make decision ya kwamba wacha nitoke katika nyumba ya mfalme, kwa maana hapo kuna dhambi. Haleluya. Toka ndani ya dhambi, Bwana akutumikie. Toka ndani ya dhambi, Bwana akutumikie. Bwana na kusudi na wewe. Mtumishi wa Mungu, Bwana na kusudi na wewe. Mkristo, Bwana na kusudi na wewe. Anataka umtumikie. Haleluya. Kile ambacho kinakuzuia. Kuna wimbo anasema, kitu gani kitatenga na Yesu Mwokozi wangu? Wangu, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, ni vitina nimekataa. Oh, ni maringo. Oh, ni chuki, hapana nime. Musa akaamua akatoka katika dhambi, akasema ni heri niache dhambi nikae na mateso kwa watu wa Mungu. Ni heri nikae kwa mateso nikiwa ndani ya Kristo. Ni heri nikae kuteseka nikiwa ndani ya Kristo kuliko kukaa ndani ya dhambi nikisema nina amani na kumbe sijatimiza kile ambacho Bwana aliweka ndani mwangu. Kuzaliwa kwangu Mungu alikuwa na kusudi. Kwa hivyo niache dhambi nikamtumikie Bwana aliyeniumba akaniweka katika dunia hii na akanikomboa na akaniokoa ili niokoe mioyo za watu. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuache dhambi, lazima tuache maovu, vile Musa alivyojua ya kwamba alizaliwa na kusudi, naye akajua ya kwamba hatatumikia ama timiza kusudi la Bwana akiwa ndani ya dhambi, akiwa ndani ya udanganyifu, akiwa ndani ya uongo, kuita mtoto wa binti Farao na kumbe mama yake yupo. Haleluya. Make decision. Hiyo inakuzuia kutumikia Mungu. Nini hiyo inafanya kutomtumikia Mungu kwa njia ya ukamilifu? Just make your own decision. You know yourself something that is preventing you to serve God fully. Hallelujah. Just make a decision kusema kwamba sitaendelea kumtumikia Mungu nikiwa ndani ya dhambi. Sitaendelea kumtumikia Mungu nikiwa ndani ya vifungo. Ni heri niteseke tu, lakini nimetoka katika dhambi, na Mungu atakuweka huru. Haleluya. Haleluya. Kama unataka kutimiza mwito ambaye Mungu aliweka ndani mwako, usitende dhambi. Kama unataka kutimiza mwito na ukajua ya kwamba Mungu alikusudi, tuache dhambi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kutimiza mwito iliyo ndani mwetu, lazima uchukue hatua ya imani. Ufunuo ama Bwana, Roho Bwana amesema asubuhi ya leo, anauliza waombezi mko wapi? Kuna watu wanahitaji msaada wenu, lakini hamujiandai. Hamuwezi, hamuna muda wa kujiandaa, kwa maana Mungu anataka kuwatumikia. Kuna mmoja wanahitaji msaada wenu, lakini hamupo tayari. Mko wapi? Haleluya. Mungu kama alikuita na unataka kujibu mwito ambaye Mungu aliweka ndani mwako na unataka kuitimiza, lazima uende mbali, lazima utafute moto wa Bwana, lazima utafute moto zaidi. Haleluya. Na Musa alipojua kwamba kuna mwito, yeye ni mtoto aliyezaliwa akiwa na kusudi la kumtumikia Mungu, akiwa na kusudi la kufanya kazi ya Mungu, akiwa na kusudi la kuinua mwili wa Kristo, alitafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Kutoka 3, alitafuta Mungu kwa bidii. Wewe unasema unamtumikia Mungu, Sijui kama unatafuta Mungu kwa bidii. Sijui kama unatafuta Mungu kwa bidii. Musa alitafuta Mungu kwa bidii, akaenda mbali. Kutoka 3 kuanzia tu hapo.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Amen.
Amen.
Akaliongoza kundi alilokuwa na kuchunga la Jethro, akaliongoza mpaka kwa mlima wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na alipokuwa analiongoza katika mlima wa Mungu, kuna kitu Musa alikuwa anatafuta. Haleluya. Kwa maana hangalipata moto kama hajafika katika mlima wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akiwa anaongoza lile kondoo, akiwa anaongoza lile kundi, aliongoza hadi kwa mlima wa Mungu ya Horebu. Haleluya. Hapo ndipo anaona moto inawaka. Hapo ndipo anakutana na moto ambapo angalikosa kupanda ule mlima, angalikosa kuenda mbali, angaliweza kuona ule moto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuita umtumikie. Kweli umesema unataka kumtumikia Mungu, lakini hauna wakati, hauna nafasi ya kutafuta moto zaidi. Hauna nafasi ya kutafuta moto zaidi katika mlima wa Bwana. You don't have time. Fasting ni ile ambayo umelazimishwa. Haleluya. Hauna wakati wako wa kusema ninataka kufunga zaidi. Lazima uchukue hatua imani, ukijua kwamba huu mlima, kupanda huo mlima kuna kuteresa. Haleluya. Kuna changamoto. Mlima kupanda sio rahisi. Kumtumikia Mungu sio rahisi. Kuna mambo utakutana nayo, kuna upinzani utakutana nayo, kuna mambo utawekelewa. Haleluya. Na unapowekelewa mambo, don't waste your time explaining how it was. Let God fight for you. Because if you waste your time explaining how it was, mwito ulioweka ndani mwako itatoweka. Haleluya. Let God fight for you, not you to fight for yourself. Haleluya. Kwa hivyo Musa anaenda kwa mlima wa Mungu wa Horebu, na alipokuwa katika mlima ndio anaona kijiti kinawaka moto, ndio anasikia sauti inasema, Musa, toa viatu, mahali penye umefika ni mahali patakatifu, ambapo angalikosa kuenda mahali pale angalipata moto. Haleluya. Mungu amekuita umtumikie. Mungu amekuita umtumikie. Lazima uchukue hatua ya imani. Kama unataka kuitikia mwito wa Bwana, lazima uchukue hatua ya imani ya kutafuta moto wa imani, ya kutafuta kuinuliwa kwa vipawa, ya kutafuta kuinuliwa kwa maombi, ya kutafuta kuinuliwa kwa Injili. Haleluya. Musa alitafuta, akiongoza kundi, alitafuta hadi kwa milima. Lazima tutafute, lazima kutafuta moto, lazima uchukue nafasi ya kufunga, lazima uchukue nafasi ya kuomba. Iwapo unataka kuinuliwa, tenga wakati wa kuomba, tenga wakati wa maombezi, tenga wakati wa kutafuta uso wa Bwana, tenga wakati wa kukimbilia Mungu. Haleluya. Musa alitenga wakati. Wewe unaimba, unaimba Jumapili unajua mimi ni worship team. Jumapili wacha niende, mimi ni worship team. Unakuja nafanya sasa wanaanza kuimba, ni wewe unaanza unatengeneza sauti. Haleluya. Musa alitafuta moto. Haleluya. Umesikia ndio tukisema hizo wimbo mnapoimba ndipo mkutano kwa hii nyumba inafunguliwa. Bwana apewe sifa. Hizo nyimbo mnapoimba ndipo watu wanafunguliwa, ndipo uwepo wa Bwana unashuka. Sio ya kwamba ni desturi tu tunakuanga na sehemu ya kuimba. Tujue kuimba kwetu kuna umuhimu, kuimba kwetu kuna ufunguo, kuimba kwetu kuna kubariki, kuimba kwetu kuna kusuluhisha mambo. Mtu anapoimba ameingia kanisani, roho imechoka, hiyo wimbo inamguza.
Anasema naachilia yote. Haleluya. Naachilia yote Baba. Hiyo wimbo imeniguza. Haleluya. Sio ya kwamba ni jambo tu tunaimba. Hizo wimbo tunapoimba, Bwana akasema, unote inasema kwamba tukiwa katika mkutano, mjue nyimbo zenye mnaimba ndizo zinafungua, ndipo zinaweka hii mkutano kwa huru, ndipo zinafungua mioyo, ndipo zinafanya ukweli unajulikana, kwa sababu wimbo itakapoimba itagusa mtu na atajua ukweli ya kwamba kuna msamaha, na anasema ya kwamba ni heri nimsamehe. Haleluya. Lazima tutafute, lazima utafute moto. Kama unataka kujibu mwito ulioko ndani mwako, lazima utenge wakati wa kutafuta moto. Kama wewe ni mwimbaji, tenga wakati wa kutafuta moto, Mungu atengeneze sauti yako. Kama wewe ni muombezi, tenga wakati wa kutafuta moto, Mungu akuashie moto, Mungu akuashie moto wa kutenda kazi. Haleluya. Musa alitafuta, silo jambo rahisi. Garamika. You are tithing, you are offering, you are fasting. Garamika. Go to an extra mile. Kufunga kwako kubwa ni siku 3. Umejaribu, Bwana apewe sifa. Can you go beyond that? Unaweza kuenda kupita siku 3 ili kutafuta. Alienda kwa mlima wa Bwana ulio Horebu. Haleluya. Hapo akaona moto. Sio moto utasema tu fire, fire. Itakuwa imetafutwa. Unaposema fire, ulitangulia kufanya nini? Kuitafuta. Haleluya. Hautaitia tu fire hapa, kwa sababu hata kwa bao utaitaisha fire. Haleluya. Hiyo fire lazima uwe umeitafuta. Sasa ikifika wakati wa kutumika, ndio unasema fire nilikuwa natafuta, shuka sasa. Haleluya. Haleluya. Musa alitangulia kutafuta fire. Ndio maana akaenda hadi kwa milima. Utapitia katika changamoto, utapitia katika mateso. Iwapo unataka kuitikia mwito Bwana aliweka ndani mwako, lazima ugharamike. Mpendwa, lazima ugharamike. Iwapo unataka kumtumikia Mungu kwa hizo vipawa tuko nazo, lazima tugharamike, kufunga, kutoa na kuomba. Haleluya. Tusiwe na mazoefu ya kwamba mimi kipawa changu kinafanya kazi nikiwa kanisani. Ninapoingia, tafuta moto wa imani. Enda mbali ukitafuta moto wa imani. Musa akaenda mbali, alienda mbali akitafuta ule moto. Wewe tafuta moto ukienda mbali, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kuomba. Kuwa na wakati wa kuomba, sio dakika 3 tu. Take your time. Take your time to pray so that uitikie mwito Bwana aliweka ndani mwako, ukaweze kumtumikia Mungu kwa ule mwito Bwana aliweka ndani mwako. Haleluya. Ukiwa katika ile Kutoka 3, soma mstari wa 7. Ile Kutoka mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 7.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana akaambia Musa. Unaona Musa ameenda mbali kutafuta moto. Na katika ile moto Bwana akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Nimekwisha sikia kilio cha watu wangu kule Misri. Haleluya. Nami nimeshuka kufanya nini? Kuwasaidia. Haleluya. Nimesikia kilio cha watu wangu kule Misri. Umeitikia mwito wa Mungu, kama umeitikia mwito wa Bwana, kama umeitikia mwito wa kumtumikia Kristo, Bwana anasema nimesikia kilio cha watu wangu. Bwana anasema nimesikia malio na malalamisho ya watu wangu, nami nimeshuka Musa ili kuwasaidia. Na nimeshuka Musa kwa sababu wewe ulizaliwa ukiwa na kusudi la utumishi. Wewe ndiwe utakayekomboa watu wangu. Haleluya. Wewe Musa, nimeshuka na ni wewe utakaye tetea watu wangu nikiwa ndani mwako.
Haleluya. Vilio za watu. Kama wewe umekubali kumtumikia Kristo, umeitikia mwito wa Kristo, unawekwa vilio za watu mbele zako ili uwasaidie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu anaambia Musa, nimesikia vilio za watu wako. Kuna mama anaombea watoto wake wawache ulevi. Kuna mama anaombea watoto wake wawache ushoga. Kuna watu wanaombea watoto wao wawache wizi. Kuna watu wanaombea watoto wao wawache vita. Haleluya. Na kupitia kwako dada yangu, ndugu yangu, iwapo utaitikia kumtumikia Mungu, wewe ni utakomboa ule mtoto, wewe ni utakomboa ule mwizi, wewe ni utakomboa ule mlevi, wewe ni utakomboa ule mchawi, wewe ni utakomboa ule mkora, wewe ndio utamkomboa. Mungu ameshuka kuwakomboa na ameshuka ndani mwako ili ukaweze kuwakomboa. Haleluya. Hiyo ni kazi Bwana ametupea ili tukomboe hizo mioyo ambazo zimepotea. Bwana amesikia vilio za watu, sio watoto wenye wamepotea. Wazazi wao wamenyamaza tu, wazazi wao wako kwa magoti wanawaombea. Haleluya. Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu amesikia ombi la ule mama. Mungu amesikia ombi la ule mzee. Na wewe ambaye uliitikia mwito wa Kristo, Mungu anataka uombee ile roho iliyopotea. Haleluya. Sijui kama wewe uko tayari. Unajua hata vile nilikuwa nasoma hicho kitabu last week nikiwa nyumbani, kuna rafiki yangu alinipigia simu, mtoto wake ametoka shuleni, mkono inatetemeka tu, haitulii, inatetemeka tu, kwa sababu shuleni waliita watu. Mtu mwingine alikuwa devil worshiping, sasa akawa anasema yeye alikuwa devil worshiping lakini ametoka. Sasa yeye anatembea kwa mashule akiambia watu vile devil worshiping iko, na akawaambia iwapo mtanisalamia, ukinisalamia ninaweza kuambia nyota yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtoto akamsalamia, akimsalamia hivyo akaanza kutetemeka mkono. Rafiki yangu akanipigia simu nikiwa nyumbani, nikamwambia niko nyumbani nitampigia. Haleluya. Akanipigia usiku akaniambia mtoto wangu anahitaji maombi, na nikasahau kumwombea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikikutana naye akaniambia unakuanga rafiki yangu, lakini raundi hii urafiki yangu na wewe sioni kama iko sawa. Nilijihukumu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kilio cha ule mzazi, Mungu amesikia kilio cha ule mzazi. Huyo ndugu kushika simu kunipigia, Mungu alikuwa amesikia kilio chake na akamwambia connect huyu asaidie mtoto, kitu ambacho sikuweza kufanya. Haleluya. Nilipata nikijihukumu. Huenda kuna mtu amekuambia shida yake, akijua umeokoka, dada yangu, ndugu yangu, unaweza kumsaidia, lakini mahangaiko na shughuli za kila siku hauja wakati mzuri wa kukaa naye na kumsaidia. You are always busy with excuses. Wewe uko na vijisababu, hauwezi ukamsaidia, hauwezi ukamsaidia. Mungu amesikia kilio cha huyo mtu na anajua kuna mtu ambaye anataka nimtumikie, na wewe haujakuwa tayari kumsaidia. Haleluya. Kama umeshaifanya hivyo kama mimi, mwambie Mungu akusamehe. Bwana apewe sifa. Unajua mtu akikupigia simu, kuna kitu imemfanya akupigie simu. Kwa sababu huyo ndugu alisema kuna pastor aliita na akamwambia anunue anointing oil, lakini huyo mtoto bado anasumbua, mkono inatetemeka. Na ikawa Mungu amemwambia tu anipigie simu. Na mimi huombea watu kwa simu, sijui kwa nini sikumwombea kwa simu. Kitu nilifunga nikamwambia niko nyumbani. Hapo ikawa ni mwisho. Bwana apewe sifa. Usiwe na vijisababu. Ukiona mtu anakueleza shida yake, take your time, be attentive. Chukua muda wako usikie anataka kitu gani.
Sio mtu akikwambia shida anataka umsaidie fedha. Usiweke mawazo mbele. Maybe amekupigia simu, maybe anakueleza shida anayopitia, kwa maana anataka kukuomba pesa. Msikize huyo mtu anasema nini, kwa sababu kuna mwito Mungu ameweka ndani mwako. Mungu akaambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka kuwatetea. Na anaposema nimeshuka kuwatetea, anaambia Musa, ni wewe tu utaweza kukomboa hizi mioyo. Haleluya. Sikia anasema nini. Msikize. Neno la busara kutoka kwako litamsaidia. Haleluya. Neno la imani kutoka kwako litamsaidia. Usiwe na vijisababu. Wakristo wengi tumekuwa na vijisababu. Ningalifanya lakini sina uwezo. Ningalifanya lakini hii na hii imetendeka. Tusiwe na vijisababu, kwa sababu kama tulikubali kumtumikia Mungu, kama tuliitikia mwito wa Kristo, mizigo za watu ziko juu yetu. Haleluya. Usiseme nimechoka. Haleluya. Usiseme nimechoka. Usilalamike nimechoka. Haleluya. For example, saa hizi ndugu yangu ameshikwa, ako remand, sio ama ako gerezani, ako remand. Kwa watoto wetu wote, simu alipeana, lakini namba yangu ameishika. Namba yangu tu ndio anatafuta. Haleluya. Siwezi kulalamika kwa sababu Mungu ako na kusudi. Kwa nini anipigie mimi? Bwana apewe sifa. Kwa nini asipigie watoto wetu wengine? Mbona mimi? Haleluya. Mungu ako na kusudi, na mimi siwezi lalamika. Najua Mungu ako na kusudi, kwa maana kilio chake labda Mungu anajua kupitia kwangu atapata kuwekwa huru. Haleluya. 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 Usilalamike iwapo unaposumbuliwa na simu. Usianze kusema kwani ni mimi nilizaliwa kwetu peke yake. Wewe ulizaliwa ukiwa na kusudi, ulikuwa na mwito, mwitikio wa Kristo. Haleluya. Sumbuliwa sana. Sumbuliwa sana. Sumbuliwa sana ndio ukasirike, shika simu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaitikia mwito Bwana aliweka ndani mwako. Bwana anapokuita, anakuita hata ukomboe familia yenu. Kwa hivyo mizigo za familia yenu wewe ndio utabebeshwa. Wewe ndio zitakula wewe kichwa, zitakula wewe kichwa. Au unakosa amani ya kulala, unakosa amani ya kukula, inakukula kichwa. Unasema ni mimi nilizaliwa peke yangu. Usilalamike, wewe beba ule mzigo, kwa maana unaitikia mwito Bwana aliweka ndani mwako. Bwana apewe sifa. Sio jambo rahisi, lakini kwa sababu uliitikia mwito, uliitikia mwito Mungu aliweka ndani mwako, lazima ubebe ule mzigo. Bwana apewe sifa. Musa, Mungu akamwambia, kwa sababu nimesikia kilio cha watu wangu na ni wewe ninakutuma uweze kuwakomboa. Haleluya. Licha Musa alikuwa na kigugumizi, lakini Mungu akasema kwamba ulizaliwa na kusudi la kukomboa wana wa Israeli. Licha uko na kigugumizi, Aaron ndugu yako atakusaidia, lakini kusudi ni wewe tu ambao ulizaliwa ukiwa na kusudi la kukomboa nyumba ya wana wa Israeli. Kwa hivyo mpendwa ndugu yangu, dada yangu, uliye mahali hapa, msichana au kijana uliye mahali hapa, kwenu unaweza kuwa unasumbuliwa, usione unasumbuliwa, ni mwito ambao uliitikia ndio inakusumbua. Haleluya. Mnaonaga tu mimi ndio niko na pesa, hamwezi itisha wengine. Mwito ulio ndani mwako chochea. Bwana apewe sifa. Kama unasema ninakopa na kutumia. Haleluya. Lakini wewe unasemanga nakopa na kutumia, ama utapitisha. Mnaona hata tumie pesa na okotanga. Haleluya. Kwanza niko na ndugu yangu anani please call mitano saa 12 kabla sijaamuka. Na nikimpigia anasema nataka nikusumbue. Namwambia sumbua. Nitumie kwa 200. Bwana apewe sifa. Alafu namuuliza ndugu yangu, nililala na pesa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni mwito, hiyo mwito ni mzito. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusilalamike. Tusilalamike kwa sababu ya mwito ulio ndani mwako. Hiyo mwito wewe uliitikia, lazima uitimize. Haleluya. Kila kitu ya familia, ya kanisa, wewe ndio unaambiwa.
Hata kama una pesa wewe unaambiwa usikasirike, kwa maana ukikasirika hautakuwa hujaitikia ule mwito. Haleluya. Mungu ameona wewe ndio unaweza. Mungu anaona wewe ndio uko na kibali. Mungu amekupa chini ya kibali. Tumikia ile neema ambayo Mungu amekushukishia, na unapomtumikia ndipo Mungu anakuinua zaidi. Haleluya. Kwa hivyo ulikuwa unalalamika kwa familia yenu unasumbuliwa, ambia Bwana niko tayari. 24/7 niko tayari kusikia malalamishi ya familia yetu, vilio vya familia yetu, niko tayari. Haleluya. Kwa sababu kuitikia mwito wake Mwenyezi Mungu, vilio za watu wa Mungu, wewe ndio utakuwa na nini? Unabebeshwa. Kwa sababu kama ndugu yako anataka pesa, amelala njaa, pesa haitatoka mbinguni ianguke aokote. Pesa ni wewe utampea kule chakula. Kwa hivyo akikwambia nimelala njaa, tafuta pesa akule. Kwa maana Mungu amesikia kilio cha ndugu yako amelala njaa, na najua wewe ndio utatafuta pesa umlishe. Haleluya. Let me tell you one thing. Utakapokuwa unaitikia mwito, hautakosa maishani mwako. You won't lack, because kuna kile ambacho utakuwa unaambia Mungu, niko na watu wanayenitegemea. Kuna mzigo iliyo mbele zangu ambapo Bwana sitaki nipungukiwe. Haleluya. Sitaki nipungukiwe. Bwana atakusidishia na zile neema zitakushukia. Haleluya. Usione akikwambia ubarikiwe ufikirie inaenda bure. Kwanza unajua amesema ubarikiwe from his or her heart, kwa sababu wewe umelala njaa alafu mtu amekutumia 200, unaanza kuona matumaini ya kukula. Anasema na roho yote, aki ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Wako. Kwa hivyo ulikuwa na kusudi. Licha mlizaliwa wengi, lakini wewe unasumbuliwa. Hiyo ni mwito Mungu ameweka ndani mwako, na ule mwito mpendwa, timiza. Usilalamike na usinungunike. Haleluya. Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu, na kwa sababu yako wewe kuokoka, kwa sababu ya kumkubali kutumikia Kristo, Mungu naye akajua ya kwamba kilio cha watu wake wewe ndio uko tayari kutatua. Mwenzako akikupigia simu, awe ni ndugu yako, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako, msikize kile ambacho anahitaji. Mpendwa, msaidie, msaidie vile unavyoweza, ili Mungu ako na sababu kwa nini amekupigia simu, kwa nini amekuelekeza, kwa nini amekuambia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikubali kumtumikia Kristo licha ya mambo yote unayopitia. Wacha Mungu awe na wewe kila wakati, usije ukaingie katika kulalamika. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho ambalo kwetu sisi ambayo tumekubali kumtumikia Kristo, tumeitikia mwito wa Kristo, sisi ambao tumekubali mwito wa Kristo, jambo ambalo tunastahili tuzingatie, tuache bad characters, tuache tabia mbaya. Unajua, unaweza kuwa unatumikia Mungu lakini bado kuna tabia mbaya uko nazo. Kama ulikubali mwito wa Kristo, unaweza tumikia Mungu, unafanya kazi ya Mungu, lakini kuna tabia mbaya bado ziko ndani mwako, ambapo lazima hizo tabia mbaya uache, Bwana akukomboe, kwa sababu usije ukakose kuona uzima wa milele licha ulikuwa unafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa mitume, unaweza kuwa mwombezi, unaweza kuwa unatoa mapepo, lakini tabia mbaya zinaweza kuzuia kutoona uzima wa milele. Sema amen. Haleluya. Fungua kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 20:12.
20:12. Kitabu cha Hesabu 20:12.
Hesabu 20:12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya tabia zenu mbaya, Musa na Haruni, hamtaweza kuingiza kusanyiko hili, hamtaweza kuingiza kundi hili katika ile nchi ya ahadi. Haleluya! Kwa sababu ya tabia zenu mbaya. Haleluya! Huenda unaweza kuwa umeitikia mwito wa Kristo, lakini kuna tabia ambayo inakuzuia. Kuna tabia itakayokuzuia. Haleluya! Ambapo unapoitikia kumtumikia Kristo, Musa akasema niache dhambi niteseke na Wakristo. Kuacha dhambi kuna fruits of the body. Bwana apewe sifa. Matunda ya mwili ambapo lazima tuachane nayo ili yasije katuzuie kutoona uzima wa milele. Haleluya! Tusifanye kazi ya Mungu, tusifanye kazi ya Mungu hapa duniani na tukose kuona uzima milele mbinguni kwa sababu ya tabia zetu mbaya. Haleluya! Huenda unaweza kuwa unatoa mapepo lakini vitina hujaviacha. Huenda unaweza kuwa una kipawa cha imani lakini chuki haujawacha. Haya ni maji ya mambo ambayo inaweza kukuzuia kutoona uzima milele, ambayo inaweza kuzuia mwito wako kutokamilika. Musa alikuwa na hasira. Hasira inazuia Musa kutofikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Mungu anapoambia Musa, onyesha ile fimbo kwa jiwe, maji ikatoke. Kwa sababu ya hasira ya Musa, Musa alitwanga lile jiwe. Kwa sababu ya hasira alitwanga jiwe, na alikuwa ameambiwa onyesha tu fimbo na maji itoke, lakini kwa sababu ya hasira. Huenda tunatumikia Mungu, lakini kuna mambo ambayo inatuzuia. Deuteronomy 1:37 inasema nini? Deuteronomy 1:37. Tuache hasira, tuache mambo kama tunamtumikia Mungu, tumwage uchafu yote inaweza kutuzuia kutokamilisha mwito ambaye Bwana ameweka ndani mwetu. Angalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuzuia. Kama ni hasira, mwaga hasira chini, useme sitaki kitu ya kunikwaza, sitaki kitu ya kunikasirisha, sitaki kitu ya kunizuia mwito wangu ukaweze kukubalika. Kumbukumbu la Torati 1:37.
Tusome. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo.
Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu. Bwana alikasirikia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndivyo Musa anawaambia. Haleluya. Kwa maana Bwana alikasirikia yeye kwa ajili yenu, kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa msukuma na maneno, Musa alikuwa anakasirika. Haleluya. Watu walipokuwa wanasukuma Musa na maneno, walikuwa wanapandisha hasira ya Musa, na hiyo hasira ya Musa inachemuka, na Musa anafanya vitu kwa hasira. Haleluya. Bwana anasemaje? Watu wenye unaongoza sio wote watakuwa watu ambao watasikiza. Kuna wengine ni wa kukukwaza. Haleluya. Sio wote, kuna wengine watakukosoa, kuna wengine wataongea vibaya kwako. Haleluya. Sio wote watakuwa tu wanafuata mambo yako, kuna wengine watakuponga. Kwa hivyo Lazima tuwe watu wa kujizuia. Lazima tuwe watu wa kujizuia. Musa anasema Bwana alinikasirikia mimi kwa sababu nyinyi mlifanya Bwana akanikasirikia, mkafanya Bwana akasema sitaweza kufika katika nchi ya ahadi kwa sababu yenu nyinyi mlinikwasa, mliongea vibaya kwangu. Walipokuwa naambia Musa, uliona kwamba makaburi haiko Misri, ndio tukufie jangwani. Bwana apewe sifa. Yaani uliona makaburi haiko Misri, ndio ukaamua tukufie jangwani. Musa kusikia hivyo anakasirika. Haleluya. Kundi tunaloliongoza, kundi unaloliongoza katika mwito, unafunga, unaomba, Bwana anakupa maono. Sio wote utakaoambia maono watatii. Bwana apewe sifa. Si mwingine atakuambia sasa vitina zako ndio uliona tu utoe kanisani tu unabii. Tena nakuambia tu macho macho. Hiyo vitina yenye mlikuwa mnaongea na fulani juzi, ndio unasimama unachukua microphone unasema ati unabii. Ishinde na vitina zako. Haleluya. Alafu ukiwa na hasira unasema hata hii kipawa Mungu aniondolee tu kipawa. Sitaki kipawa. Hata nikienda kanisani sitatoa unabii tena. Haleluya. Hii kuimba imba imba kwako hii unaona kwamba unaimba vizuri na unaimba kama roho, sauti kama chura, unaona unaimba vizuri. Sasa sio utafute tu sauti nzuri. Sio wote watafurahi unaimba ati utukufu unashuka. Mwingine anaona unaimba kama chura. Kwa hiyo utaitwa chura. Kwa hivyo kama amesema unaimba kama chura, sio ni chura. Haleluya. Lakini your characters can limit you kwa mwito ulioitikia Bwana. Haleluya. Watasema juu yako, lakini usiwasikize. Wacha Bwana afanye nini? Akupiganie. Kwa maana ukianza kuwasikiza, ile mwito hautaitimiza. Musa alisikiza wana wa Israeli, ndio amesema Bwana amekasirika kwa sababu ya nyinyi. Nyinyi mmefanya Bwana amenikasirikia. Mmefanya sema sitaona nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. Yaani kile kipawa ulicho nacho kinaweza kukuzuia kutoona uzima wa milele iwapo utafuata mambo ya watu. Utakaposikia mtu ameongea vibaya kwako, unaingiza chuki. Siwezi salamia fulani aliongea vibaya kwangu. Siwezi ongea na fulani aliongea vibaya kwangu. Kitu ambacho kinakuzuia kuona uzima milele kwa sababu ya gharama ulio nayo. Kwa hivyo usije katika utumishi, katika mwito wako, usije ukaingiza tabia mbaya. Haleluya. Usije ukaingiza kiburi, usije ukaingiza hasira, usije ukaingiza mambo ambayo itakukera, kwa sababu Musa hawezi hakuona ile nchi ahadi kwa sababu ya tabia ya hasira. Haleluya. Wewe ni nini hiyo ambayo inaweza kuzuia kutoona uzima wa milele? Wewe ni nini ambayo inaweza kuzuia kutokamilisha mwendo salama? Wewe ni nini ambayo inaweza kuzuia? Toa ndani yako. Kama unaona ni kitu kinachokuzuia, ambia Bwana akuondolee. Kama unaona ya kwamba unaposikia neno, ambia Bwana akuondolee ile mzigo, ili usije ukazuiliwa kuona uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Naomba tusimame kwa miguu zetu. Mmesikia tuombe kanisa kwa sababu ya vita ambavyo viko, kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya nyumba za watumishi wa Mungu. Kuna wimbo unasema kwamba maisha yangu ni wewe wajua, maisha yangu ni wewe. Oh, maisha yangu ni wewe wajua. Tunapoimba hiyo wimbo, Bwana ameweka mwito ndani mwetu. Tumekubali kumtumikia Kristo. Tumekubali kufanya kazi ya Mungu. Tumekubali, ndio maana tumekusanyika mahali hapa ili Bwana atutumikie jinsi apendavyo. Tunapoimba hiyo wimbo, Tuende mbele za Bwana tumwambie Baba, tulikubali kutumikia licha ya changamoto tunazopitia, licha ya makwazo tunazopitia. Bwana, hatuja kuacha kutumikia, tunataka tuzidi kutumikia. Tunapozidi kuomba Bwana, naye mtumishi wa Mungu Benson atazidi kuomba Mungu atupiganie vita kwa ambavyo iko kwa huduma, vita ambavyo katika ndoa zetu. Bwana azidi kutupigania. Asante.